Naam, karibu katika Mshike Mshike, uko nami Akida Kilango. Timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars imeondoka leo kuelekea Pemba tayari kwa ajili ya kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi inayotaraji kuanza Januari 3 mwaka 2025. Kocha Kilimanjaro Stars Ahmad Ali ameeleza maandalizi aliyofanya kuelekea katika mashindano hayo.
Mimi nashukuru management, nashukuru TFF, nashukuru technical director kwa kuniona kwamba naweza nikafit kwenye nafasi. Ni opportunity kwangu kama Mtanzania kuweza kuisaidia nchi kwa uwezo ambao niko nao na nawapongeza kwa hicho ambacho wao wamekiona kwangu. Lakini pia nipongeze klabu yangu ambao nimetoka, imenipa nafasi na weza kuonekana mpaka hapa ilipofika. Tumeingia jana na leo kwa maana ya kufanya logistics za kwenda kuanza safari. Kwa hiyo maandalizi makubwa sana tutayafanya kuanzia hiyo kesho. Ushindani utakuwa mkubwa, ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu kila nchi itakuwa imejipanga kulingana na matakwa yake, jinsi gani ambavyo inahitaji nini ambacho inakihitaji kwenye haya mashindano, lakini naamini kabisa ushindani utakuwa mkubwa, hazitakuwa mechi rahisi, ni mechi ambazo zitatuweza sisi kutuweka kwenye yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Matarajio ya Watanzania wote hata sisi hapa tulipo ni kufanya vizuri, kufanya vizuri kwa maana ya kuweza kupata matokeo na kuweza kupata kikombe. Hayo ndio matarajio makubwa. Kwa wao kama wao, sisi tunaomba support yao kama jinsi ambavyo wanaendelea siku zote. Naamini inshallah tunaweza tukafanya vizuri.
Ahmad Ali, kocha wa Kilimanjaro Stars. Tukiendelea kutazama mengine tuliyokuandalia katika Mshike Mshike, klabu ya Yanga imeomba mashabiki na wanachama wa timu hiyo kuungana pamoja kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe ili waweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kwenda robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Taarifa zaidi na Hassan Mvula.
Ni mazoezi ya mabingwa wa soka wa Tanzania Bara Yanga wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, mchezo unaotaraji kupigwa Januari 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mapema asubuhi, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga alizungumza na wanahabari kuelekea mchezo huo.
Kwenye kundi letu tuna pointi moja tu ambayo tumeipata kwenye michezo mitatu. Tuna pointi moja. Na ukweli huo hauishii hapo. Kwenye kundi letu tunashika nafasi ya mwisho na hiyo pointi yetu moja. Huu ndio ukweli mchungu ambao unapaswa kuwa hamasa namba moja kwa kila mwanayanga anapoufikiria mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nasema ukweli mchungu kwa sababu hauhitaji propaganda, hauhitaji siasa. Ni ukweli ambao uko mbele yetu na inabidi tuukabili kama wanayanga. Hatukuanza vizuri michuano hii ya CAF Champions League. Tumefika mechi ya 4 leo hii tunazungumza hapa dhidi ya TP Mazembe, tunayo pointi moja. Mimi nasema na ninaamini kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu.
Lakini kwa upande wa wachezaji nao wanaonyesha matumaini yao ya dhahiri kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi na maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kujiandaa vizuri, kwa sababu tunaamini mchezo huu ni mgumu na ni mchezo ambao utaonyesha dira ya nini tunahitaji au wapi tunaelekea. Kwa hiyo tunafanya maandalizi yaliyokuwa bora na tunaamini katika mchezo huo tutafanya vizuri.
Nikiripoti kutoka hapa KMC Complex, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.
Mbunge na mwanachama wa klabu ya Yanga Abbas Tarimba ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika utakaozikutanisha timu za Yanga na TP Mazembe, akiwa na imani ya kwamba wananchi Yanga watafanya vizuri kwenye mchezo huo kutokana na ubora walionao kwa sasa.
Ni kweli kwamba hatukufanya vizuri katika mechi zetu mbili zilizopita, kwamba tumepoteza mechi zile, moja tumecheza nyumbani na Ahli na nyingine tumecheza nje na tumepoteza mechi hizo, lakini tumeonyesha matumaini mazuri tulivyocheza na TP Mazembe kule kwao, na sasa wanakuja kucheza nyumbani. Ni dhahiri kabisa kwa hali ambayo tumeiona timu Young Africans katika ligi hii ambayo inaendelea, uwezo wake Na mwalimu alivyoanza kukizoea kikosi na kuwatambua wachezaji na upangaji wa vikosi vile, na hata tulivyokuwa kule Kongo mwalimu alionyesha ameweza kuitambua timu yake, na hata kama tulipata goli la jioni, lakini ni goli ambalo liko ndani ya muda wa mchezo na ni goli lilokubalika. Ni dhahiri inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba Young Africans ikidhamiria na wachezaji wakiwa na uwezo mzuri sana kwa maana ya match fitness, wakiamka vizuri siku hiyo na mwalimu akitupangia kikosi ambacho mwenyewe kitampa matumaini kwamba hawa ndio wachezaji ambao wanakwenda kuipigania Young Africans, ni dhahiri kabisa Young Africans itaanza sasa kuweza kutafuta nafasi ya kwenda kucheza robo finali. Inawezekana kabisa. Tuna pointi moja ndio, lakini mechi yetu ya tarehe 4 nina hakika kabisa tunakwenda kushinda.
Kwa upande wa wanachama na mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam wameanza tambo wakati huu wa kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe Jumamosi.
Huo mchezo bwana, kwanza gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, mpaka hapo vyovyote yani wanavyoweza. TP Mazembe lazima afungwe vyovyote yani, ili mradi tupate nafasi ya kwenda hatua robo finali. TP Mazembe lazima tumfunge na kujihakikishia tunamfunga, tuna timu ya kumfunga TP Mazembe.
Matarajio yangu ni makubwa sana kwa sababu Mazembe kila wanapokuja katika ardhi ya Tanzania, hasa kuja kucheza na Yanga Afrika, hajawahi kupata matokeo yoyote yale. Kwa Jumamosi nina imani kubwa sana na timu yangu, na sasa kama vile timu unavyoiona ilivyochangamka, kila mchezaji anacheza vizuri, ile gusa achia twende kwao, kazi wanayo Jumamosi.
Matarajio kwetu, najua kwamba mechi ya Jumamosi tutashinda. Naamini hilo kutokana na timu yangu, mwenendo unaoenda nao kocha ni mzuri, tofauti alivyoanza na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Naamini kabisa kwa kocha huyu matokeo tutapata tena, tutapata matokeo mazuri zaidi.
Kocha Sead Ramovic mara kwanza alikuwa hajaingia katika mfumo ama alikuwa hajajuana na wachezaji vizuri. Lakini mpaka hivi sasa tumeona mwenendo goli goli 4, mtu anachukua goli 5. Tumeona kabisa kikosi kabisa kimeshapata utimamu, kwa sababu kitu cha kwanza kilichokuwa nakiongelea kocha ni shida kulikuwa na utimamu, yani fatiki. Lakini sasa hivi kocha ameshaingia kabisa kwenye kikosi na tumeona kuna mambo mazuri. Kwa hiyo naamini hapo Jumamosi TP anakufa goli 4 na kuendelea.
Shabiki wa Yanga hawa wakizungumzia gusa achia twende kwao. Tugeuke sasa Simba Sports Club. Shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Saidi Muchacho baba lao ameitakia kila laheri timu yake kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika watakaocheza dhidi ya CS Sfaxien.
Kwanza natoa shukurani sana, tumemaliza mwaka kwa heri na baraka. Umeona, nawatakia kila la heri wa Tanzania wote, heri ya mwaka mpya 2025. Nawatakia heri wanachama wa Simba wote na wana michezo wote, nawatakia napa heri ya mwaka mpya. Umeona, kutokana na mchezo tunakwenda kucheza siku ya Jumapili tarehe 5. Umeona bwana, kwamba sisi tunakwenda kule, umeona, kutegemea kwamba mechi yetu tufanye vizuri, tushinde ule mchezo. Umeona, kama tukifungwa tutajiweka katika hali mbaya sana, umeona bwana, ya kuingia robo finali. Kwanza umeona bwana, katika kumaliza mwaka tuko katika kileleni kwa pointi moja, na tuna matumaini kwamba mwaka mpya tunaofungua, umeona, vizuri kwa mechi ya kwanza, umeona, tarehe 5 tushinde, umeona, tuendeleze ushindani wetu kama kawaida.
Tukiendelea kusalia katika klabu ya Simba, mashabiki wa klabu hiyo wanaamini watafanya vizuri kwenye mchezo wao wa ugenini dhidi ya CS Sfaxien ili waweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kwenda robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Waarabu kama hapo waling'oa viti kule, wataenda kuchimba uwanja wao kwa hali na mali kule, pointi 3 tunapata. Kwanza tunamsifu kocha. Kocha wetu ni mbunifu wa mechi, kila mechi inavyokuja. Watu wengi wanasikia pengine leo atacheza nani, wewe ukimkaba fulani kocha anamkaba mtu mwingine. Tunakwenda huko tunarudi na sherehe, hatuna wasiwasi wote. Si ndio Simba, ubwaya, ubwela.
Matarajio yetu kupata pointi 3 huko huko kwa Waarabu. Tumepata pointi 3 hapa kwa Mkapa, tunaenda kupata pointi 3 huko huko. Japokuwa hapa walimpiga refa, walifanya vurugu, lakini tunaenda kuchukua pointi 3 huko huko kwao. Na nasikia kwamba wamefungiwa mashabiki wao. Kwa tunaenda kucheza sisi kama sisi, tunasikia na sisi kama sisi. We Kapombe mpe Mavambo, we Mavambo mpe Aua, we Aua mpe Mpanzu, we Mpanzu mpe Kapombe hapo. Umeona hiyo? Kama hivyo yani. Tunaenda kucheza sisi kama sisi.
Kwa tunaenda yani ndiki inaenda kupigwa huko, inaenda kwa ndiki mzuri tu yani. Kwa sisi tunaamini tunapata pointi tatu huko huko kwao.
Mchezo ambao utakuwa mgumu kwa upande wetu sisi Simba, lakini kikubwa kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu. Simba hana ugeni katika mechi za Uarabuni, hasa katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote watakuwa kamili zaidi kuelekea katika mchezo. Ni mchezo ambao tunahitaji alama tatu ili kutengeneza njia nzuri katika kundi linalofuata.
Tulipeleka timu 4 mara tatu mfululizo. Umeona? Kwa hiyo hatuna wasiwasi, huku tunaenda kama kushiriki, lakini tutashiriki na tutapata ubingwa, hatuna tatizo lolote na Waarabu. Waarabu wajue tutawapiga tu kule kule kwao, na sio wao Waarabu wao. Tushafanya mengi kwa Waarabu wengine. Sasa na wao wametufanyia fujo hapa, sisi kule tunaenda kwa amani, hatuna fujo wala nini, ila wajue kichapo kipo pale pale.
Uongozi wa matajiri wa Chamazi Azam FC kwa kushirikiana na idara ya masoko ya klabu hiyo umeandaa programu maalum itwayo Azam FC Youth Holiday Clinic inayotarajia kufanyika tarehe 4 na 5 Januari mwaka 2025 ikiwa na lengo la kuwaleta karibu mashabiki na wadau wa klabu hiyo katika msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya.
Hii ni kliniki maalum kabisa ya watoto kuanzia miaka 7 mpaka 15, wanakuja kufundishwa mpira, kwa maana wanafundishwa theoretically na practically, kwa maana watafundishwa darasani na watu wabobezi wa masuala ya mpira. Lakini pia tumewaalika wenzetu wa Data Tanzania Data Lab wakiongozwa na Dr. Madia, watakuja kwa ajili ya kuwafundisha mpira. Lakini pia na watu waliokuwa mbali na Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, nitumie fursa hii kuwaambia tu fans wa klabu ya Azam FC, kwa maana hizi siku mbili mtoto atafundishwa mpira, lakini pia atafundishwa practical ya mpira kwa maana uwanjani. Lakini pia kiingilio kitakuwa shilingi 100,000 ya Kitanzania, ambayo hii itaweza kujumuisha kwamba mtoto atakuja kufundishwa, lakini mtoto atakuja kupata breakfast pale Chamazi Complex, lakini mtoto ataweza kupata cheti siku hiyo ya mafunzo ya hizo siku mbili. Lakini sio hivyo tu, kwa maana tutakuwa na full kit ya Azam Football Club. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia tu fans wa klabu ya Azam FC, mnajua slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Pale kwenye ubora timu mmeiona iko bora, lakini kwenye bidhaa tuko na bidhaa bora kabisa, na ndio maana tukaamua pia kipindi hiki ambacho cha Holiday Clinic watoto wataweza kupata maji bora kabisa ya Bakhresa, watapata ice cream, watapata biskuti, watapata soda. Lengo tu wakati wakiwa wanafanya training watoto wanapata refreshment za bidhaa zetu za Bakhresa. Lakini pia mnajua sisi tuna utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC, kwa maana ndo klabu ambayo ina pichi bora, ndo klabu ambayo ina mazingira ambayo yanamfanya Mtanzania aweze kuenjoy utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC.
Tumie fursa hii kuwaalika, waleteni watoto kwa sababu kutakuwa kuna program maalum ambazo zinaendeshwa na makocha wetu wabobezi kabisa ambao wana elimu daraja la juu kabisa, CAF, TFF, FIFA. Kwa hiyo watoto wataenjoy, watakuja kusoma, watajifunza vitu vingi. Usimweke mwanao nyumbani kipindi hiki cha sikukuu, mlete Chamazi Complex aje apate elimu.
Waleteni watoto wanze mwaka kwa bashasha, huu ni wajibu wako mtoto kumleta, kutimiza zake ndoto huenda kafanikisha. Azam Youth jamani, Holiday Kliniki. Azam Youth jamani, Holiday Kliniki. Ni Chamazi uwanjani, hapo ndo atashiriki. Michezo ni mingi ndani, ofa ziko lukuki. Azam Youth jamani, Holiday Kliniki. Azamu hii inawaambia weka mbali na watoto, idara zote wametimia, hawanaga mchecheto. Azam Youth jamani, Holiday Kliniki.
Na ni mambo hayo utakayopata katika klabu ya Azam FC. Baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Manyara wametoa maoni yao kufuatia uongozi wa Fountain Gate FC kulivunja benchi la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha Mohamed Muya.
Binafsi kwa mimi kama shabiki, kwa kuondolewa kwa benchi la ufundi lile, mimi kwa uongozi uliochukua hatua, mimi nimepokea kama viongozi jinsi walivyofanya. Wao wameona mapungufu yako wapi, nadhani ndio maana wakaamua kufanya walioyafanya, lakini ili kusudi baada ya kufanya hayo, ili timu yetu irudi kufanya vizuri katika Mechi zinazofuata. Ndio maana mabadiliko yamefanyika nadhani kwa uongozi.
Maamuzi ambayo yamefanyika kwenye bodi kuu ni sawa, mimi naona. Tatizo kwanza ni benchi la ufundi, viongozi wanaokaa na wachezaji. Alafu cha pili ni wachezaji wenyewe. Umeelewa eh? Wachezaji wenyewe wamelewa madaraka tuseme. Wanalipwa vizuri, wanakaa vizuri. Hawezi kuona kama ile ni hasara katika mazingira ya mchezo, katika mazingira haya mkoa wetu. Na ni tunapata maumivu kiasi gani? Wao hawezi kujua. Kwa sababu wanakaa uwanjani wanapewa mshahara. Sisi binafsi tunaumia. Tunapata matatizo kwenye moyo wetu. Kama timu ya mkoa, umeelewa? Timu ya mkoa inakwenda kufungwa fungwa kila muda tu, inatuumiza.
Tuelekee sasa mkoani Mwanza. Licha ya ugumu katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, uongozi wa JKT Tanzania bado una matumaini ya kutimiza malengo ya kumaliza msimu wa 2024-2025 katika nafasi za juu zitakazowezesha kushiriki katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa maafande hao Masau Bwire, licha ya kutoridhika na matokeo ya mzunguko wa kwanza, amesema ubora wa kikosi chao na benchi la ufundi unatoa matumaini ya kufika malengo baada ya maboresho yatakayofanyika wakati huu wa mapumziko mafupi.
Katika mzunguko huu wa kwanza, changamoto zilikuwa nyingi, ushindani ulikuwa mkubwa. Kila timu ambayo ulikuwa unakwenda kukutana nayo unakuta kabisa kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani, kwa lazima ujizatiti. Kwa hiyo kupoteza mechi 4 katika mechi 15 na kushinda mechi 4 na kutoka sare mechi 7 sio kazi nyepesi. Tumefanya kazi kubwa, tumejitahidi, tumepambana, japo hatukufikia malengo, lakini bado tunaamini kwamba ubora wa kikosi chetu upo na utakwenda kuonekana. Wapenzi, wadau na mashabiki wetu wanaoipenda na kuifuatilia JKT Tanzania, kwamba tunakuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba malengo yetu tunayafikia. Kwa sasa kuna yale mashindano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Timu yetu ya JKT Tanzania imetoa wachezaji 8 kwenda kushiriki mashindano hayo. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, kocha wetu mkuu Ahmed Ally ndiye amechaguliwa kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya taifa huku bara. Kwa hiyo kikosi chetu JKT Tanzania tuko vizuri, tuna maandalizi yanayojitosheleza kuhakikisha tunapouanza mzunguko wa pili tunauanza tukiwa tunalenga malengo yetu ni yepi na vipi tutayafikia, na nina imani tutayafikia. Kichapo cha kizalendo kionekane, kichapo cha kizalendo kiheshimike, na hatimaye tufike kule ambako tunahitaji tufike.
Uongozi wa Biashara United Mara inayoshiriki Championship umesema timu hiyo inapitia kipindi kigumu tangu kujiondoa kwa aliyekuwa msimamizi na mwendeshaji wa timu hiyo msimu uliopita. Kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Gabriel Piana amesema kuondoka kwa mwendeshaji huyo ilikuwa ni kinyume na makubaliano, hatua ambayo ilisababisha kushindwa kujiandaa kuiendesha timu hiyo.
Kwa kweli kiuhalisia timu yetu ya Biashara United Mara imepitia kwenye changamoto kubwa sana msimu huu wa Championship kutokana na mwekezaji wetu ambaye tulikuwa naye kupata changamoto kubwa ya kifedha ambayo ikamfanya kuiachia timu katikati ya mwanzoni mwa msimu tu. Alifanikiwa kuihudumia timu kwa almost ndani ya mwezi mmoja. Baada ya hapo timu iliyosafiri kwenda Arusha kwa ajili ya kucheza mechi mbili za Arusha. Mwekezaji akaamua kujiondoa kwenye uwekezaji wa timu yetu, lakini alijiondoa wakati timu ipo kwenye mazingira magumu. Alijiondoa timu ikiwa Arusha na hakuna chochote cha yaani mtu yote mwingine ambaye angeweza kuitoa timu Arusha kuirudisha Musoma. Maana mpaka muda huu tunavyozungumza, wachezaji ambao pia waliopo kambini bado hawajalipwa signing fee wala mishahara yoyote. Kipekee kabisa tumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, kwa asilimia nyingi amehusika kwenye kusapoti timu kadri awezavyo kusapoti, lakini Waswahili wanasema kidole kimoja huwa hakivunji chawa. Kwa hiyo Naomba tu support kubwa ya wana Mara kwa ajili ya kumsupport mkuu wa wilaya kuona timu inatoka sehemu ilipo kwenda sehemu nyingine.
Tukiendelea kusalia huko Mara, kufuatia kuwepo kwa tetesi za kocha mkuu wa timu ya Geita Gold Amani Josia kuhusishwa na kujiunga na timu ya mafande wa Tanzania Prisons, Azam Sports imemtafuta kocha huyo na kufanya naye mahojiano kutaka kufahamu ukweli juu ya tetesi hizo.
Kuhusiana na tetesi ya kutakiwa na timu moja hapo ya Premier League, siwezi kusema hapana. Ni kweli kwamba nilipokea ujumbe wa kuhitajika na timu moja hapo ya ligi kuu. Nadhani muda utakapofika wenyewe watakaweza kutoa tamko, na mazungumzo baina yangu mimi na wao, mazungumzo baina yangu mimi na timu niliyopo sasa hivi kwa maana ya Geita Gold yanaenda vizuri kusudi kuweza kukubaliana na kuona namna ambavyo tunaweza tukakubaliana pande zote mbili zikanufaika, kwa maana mimi na Geita Gold kwa namna ambavyo nimeishi nao vizuri, mkurugenzi mwenyewe wa mji pamoja na viongozi wale wa FA pamoja na timu kwa ujumla, mstahiki meya. Nafanya mazungumzo ya kuweza kuwaomba kwa namna yoyote ile kwamba kwa sababu hii ni opportunity, mwalimu kutoka daraja la kwanza kwenda ligi kuu ni jambo ambalo ni jema kabisa, ni opportunity ambayo haitokei mara kwa mara, na wewe mwenyewe unaweza kuona katika miaka ya karibuni ni ngumu sana, ni mara chache sana timu kutoka Premier League kuchukua walimu walioko kwenye hili daraja. Lakini nachoweza kusema tu ni kwamba mazungumzo kwa pande zote mbili ama pande zote tatu, kwa maana timu inayonihitaji, kwa maana timu iliyopo, yanaenda vizuri. Kwa hiyo kama yakikamilika, nadhani timu yangu, timu mojawapo kati ya hii niliyopo ama ile ambayo inayonihitaji watatoa wao wenyewe tamko. Lakini so far ninachoweza kuambia umma ama watazamaji wa Azam TV ni kwamba ninashukuru kupokea ofa. Nilikuwa nikipokea ofa nyingi za timu za daraja la kwanza, lakini nao kama imeongezeka timu ya ligi kuu, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni swala la kushukuru watu ambao wananipa nafasi, waajiri wangu wa sasa hivi, waajiri wangu waliopita msimu jana, kwa namna ambavyo nimekuwa na mwendelezo na kuombea tu, kwa sababu nafasi ikija basi tukafanye vizuri, na sisi ni makocha wa Kitanzania tuweze kufanya vizuri na watu wanategemea makubwa kutoka kwetu.
Amani Josia huyo kama alivyoweza kuzungumza na Azam Sports. Waswahili wanasema ukubwa wa jalada unasadifu yaliyomo ndani yake. Ndio maana timu ya Yanga inahesabika miongoni mwa klabu kubwa na kongwe Tanzania na Afrika kwa ujumla, ikishinda mataji 30 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwenzetu Hassan Hemedi Mvula amezungumza na mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein Machinga juu ya uimara na falsafa za klabu hiyo kuwa vinara wa kushinda mataji mbalimbali pindi wanaposhiriki kwenye michuano mbalimbali barani Afrika.
Hapa ni makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga, mabingwa mara 30 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ubingwa wa kwanza walichukua mwaka 1968 na Mohamed Hussein daima anabaki kuwa ni mfungaji wa muda wote, akipachika mabao ambayo mpaka hii leo inasemekana pamoja na kuwa washambuliaji mahiri na mashuhuri wanafika hapa nchini, lakini bado hawajafika idadi ya mabao aliyopachika mpaka hivi sasa, na tunakwenda kukutana naye ili atuweze kutueleza kwamba alishiriki kikamilifu kwa namna gani katika uchangiaji wa mataji hayo. Mohamed Hussein daima.
Naam, habari ya kwako.
Ya, safi kabisa. Niko katika makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Haya ndio mataji ambayo Yanga wameyaweka katika hazina yao mpaka hivi sasa. Ubingwa wa kwanza mwaka 1968, kombe ni hili hapa, na baada ya hapo wakafanya hivyo kiasi ya mara nne mfululizo 69, wakafanya hivyo tena mwaka 1970, wakafanya hivyo mwaka 71 na wakaendelea na hazina nyingine hii kama ambavyo unavyoweza kuona mwaka 72, 74, 81, 83 na mpangilio kama huu. Sasa mwenyeji wangu hapa ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein, bila shaka watazamaji wetu wanataka kujua uliingia Yanga mwaka gani na ushiriki wako wa kwanza kabisa kunyakua sehemu ya mataji haya ni mwaka gani?
Sehemu ya mataji kama haya ni mwaka 1993. Ingia Yanga mwaka 93 na kweli tukafanikiwa kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati, tukarudi nyumbani tukachukua tena kombe la nyumbani, ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa tunafanya mwendelezo wa haya makombe. Tukachukua kombe la ligi ya Muungano, tukachukua tena ubingwa wa Tanzania bara, tukashiriki tena ligi ya Muungano, tukachukua tena ubingwa. Kwa hiyo 93, 92, 94, Tukakosa hapa 95, 96 tukachukua tena 96, 97, 98. Na katika haya makombe mimi nimeshiriki, nilikuwepo na isitoshe 96 nikawa mfungaji bora wa goli 26 ambazo zinadumu mpaka leo.
Na hazijavunjwa, hiyo rekodi haijavunjwa.
Naam, ile rekodi haijavunjwa na bado nashikilia hiyo rekodi yangu mpaka leo.
Mwaka 1999. Hebu linyanyue kama ulivyonyanyua wakati ukilinyanyua kwa mara ya kwanza mwaka 1999. Ilikuwa ni Mapinduzi Cup. Ya, bila shaka ukashiriki tena na katika mataji haya mengine. Mtazamaji, huyu ni Mohamed Hussein Daima, mmoja kati ya washambuliaji mahiri kabisa kuwahi kutokea katika taifa hili. Na bila shaka baada ya hapo 96, naona 96 yeah.
Tukafuata huku 96, 97, 98. Hii ni ligi ya ndani, sio?
Yeah.
Ligi ya ndani. Safari Lager hiyo. Nimeshiriki kuchukua ubingwa na tukapata haya makombe.
Naam, ni mwenzetu huyo Hassan Ahmed Mvula alipoweza kufanya mahojiano hayo maalum na Machinga. Na sasa tuelekee kutazama kile ambacho tumekuuliza kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia majibu ambayo umeweza kutupa. Tuanze na swali tulikuuliza, je, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC 2024 2025? Swali lilikuwa ni hilo, lakini je, ni kipi ambacho umeweza kutuandikia? Sasa twende tukakitazame kupitia katika akaunti zetu ambazo umeweza kutuandikia majibu hapo. Kwa upande wa kile ulichotuandikia, huyu ni Maneti Magongo Kione wa Iringa Uluti. Anasema sikutegemea kama ipo siku Yanga watakuja kufungwa na timu ya Tabora. Wakati Athmani Kimbungu wa Kalole Kakola anasema sitosahau goli la kujifunga la Kijili, yani nilikuwa na hamu ya kuwafunga Yanga, yani hii vita haiishi mpaka kesho. Wakati Leaf Habari anasema ushindani wa baadhi ya timu ambazo hazikudhaniwa, mfano Tabora United tena kwenye mechi ngumu kama dhidi ya Yanga, Azam pamoja na Singida. Hayo ndio ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea lipo kubwa ambalo tumekuandalia leo katika Mshike Mshike. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Tukiwa tumebakiza saa chache kufunga mwaka 2024 na kufungua mwaka mpya 2025, tumekuandalia matukio 10 ambayo kimichezo yametokea ndani ya mwaka 2024 na kuteka hisia za wanamichezo wengi.
Mwaka 2024 umeelekea magharibi ya roho. Mwendo umeumaliza salama na kuacha milango ya 2025 kufanya yake. Mwaka 2024 ulipata umaarufu mkubwa baada ya kutajwa kuwa mwaka wa kufosi, yaani mwaka wa kulazimisha mambo yaende kama ulivyopanga. Hata hivyo, utabaki kuwa mwaka wa kukumbukwa sana kwenye tasnia ya michezo nchini kutokana na kubeba matukio makubwa na kuandika historia mpya ambayo itakumbukwa vizazi na vizazi. Ni tukio gani kubwa utalikumbuka? Yapo mengi sana, ila Azam Sports tumechagua kukuletea matukio 10 tu makubwa ambayo yameacha alama kwenye michezo ndani ya 2024. Namba 10, mabadiliko makubwa katika sekta ya michezo nchini yametokea ndani ya mwaka 2024 baada ya Azam Media kufanya uzinduzi wa vifaa vipya na vya kisasa vya kurushia matangazo. Tukio hilo kubwa lililopewa jina la Azam Expose lilifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kushuhudiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Vifaa vipya ikiwemo gari la VAR vilizinduliwa na kuibua taswira mpya wa namna matangazo ya michezo nchini yanakwenda kuonekana katika mwonekano wa kisasa kabisa.
Sasa tumeongeza magari mengine 4 yenye ubora maradufu ya yale ambayo tulikuwa nayo. Hivyo tunatarajia kuhudumu tena kwa miongo mingine, huku tukiweka rekodi ya kipekee barani Afrika kwa kuwa na ligi ambayo mechi zake zote zitaendelea kuruka hewani.
Hongera sana Azam kwa kufanya maboresho makubwa. Mmeanza kutangaza ligi hii, mlianzia na Benjamin Mkapa, baadaye mkaja Azam.
Sasa mmevuka mipaka, mnaenda mpaka KMC, mmeenda mpaka huko huko nani huko huko huko, ligi inaonekana, mmeweka na taa zimeenda mpaka huko huko, watu wanaona usiku mechi za huko kijijini. Hatua hii ni kubwa sana, lazima tuiringie. Na kazi tulionayo sasa ni kufanya maboresho zaidi, na wabunifu tunao hawa Watanzania ambao nimewakuta kwenye mabanda yote wanaofanya kazi Azam ni watu wazuri, wana uwezo mkubwa. Sasa kumbe tunajua na tunaweza, twende tufanye kazi chini ya Azam Media Limited.
Namba 9. Unapozungumzia moja ya ligi bora kwa sasa barani Afrika, basi bila kupepesa macho utaitaja ligi kuu ya NBC ambayo inashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Hili halijaja kwa bahati mbaya, bali ni ushindani unaopatikana ndani ya ligi. Rejea kwenye matokeo ya baadhi ya michezo ikiwemo ule wa Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United. Hakuna aliyetegemea wananchi watapoteza kwa idadi ya mabao 3-1, lakini hilo lilitokea na likatikisa sana.
Hussein Masalanga, Andy Bikoko, Chigozi anaondoka na mali. Emmanuel Chigozi, muosha huoshwa, amefinywa na amepita. Pacome Zouzoua, Makambo, Chigozi, Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepitisha mali kwa Offen Chikola. Zipo nyakati ambazo walio wengi wananyamaza na wachache wanapiga kelele zikasikika mbali. Offen Chikola anaunyamazisha umati wa wananchi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wachache wanacheka na wengi wananuna, wanatangulia kuzichekesha nyavu za Young Africans. Pasi ya Yacouba Songne ulikaa mguu wake wa kulia, akasema hapana, huu mguu wa kushoto ndio una nguvu. Akaiweka upande wake wa kushoto, akaificha mahala ambapo password zake zilikuwa ni ngumu, akishuhudia Hussein Masalanga akifanya yale ambayo amekuwa akiyafanya bora mara zote. Yacouba Songne, Chikola kwa mara nyingine tena, Offen Chikola, palipo na kidonda kibichi panawekwa pilipili. Wananchi Young Africans wananawa uso kwa maji ya chumvi, lakini ni machungu mithili ya mzugwa kwa Djigui Diarra na mashabiki wa Young Africans. Angalia alichokifanya Yacouba Songne, macho yake aliona alipokuwa Offen Chikola. Alipoona Offen Chikola ilikuwa ni ngumu sana kuona screen protector, ameuweka pabaya. Wanaondoka Tabora, Hilika inawekwa tena mali ndani, bado inanyuza upande wa pili. Oh, goli la tatu! Nelson Munganga! Katika wakati ambao Young Africans wanatafuta tumaini, Nelson Munganga anakwenda kuchoma shuka la matumaini.
Nani amesahau jinsi Coastal Union ilivyopindua meza dhidi ya Simba Sports Club kutoka nyuma kwa mabao 2-0 na kufanya mzani kuwa sawa?
Maulid Shaban Mohamed imewekwa tena uzuri, cheza kwa Abdallah, chuma imekaa kwenye kamba, moja kati ya mabao mazuri kwelikweli kuwahi kufungwa. Abdullah Hassan Abdullah anapiga kombora la masafa marefu mno, lilikuwa kombora la mbali kwelikweli, alifyatuka na kufyatuka na tena. Abdullah Hassan Abdullah aliweka kubaya kabisa kule, ameweka mbali mno, nyuzi 90. Anafikaje kule Musa Pinpin Kamara? Pia ni nyota wa zamani wa Madini FC ya pale Arusha.
Ndoto yake ilikuwa ni kuichezea Simba, anasema hivyo mwenyewe. Imeingizwa ndani kule, ule mpira moja kwa moja, oh, umekwenda kukaa kwenye net. Hakuna ajizi, maana ajizi ni nyumba ya njaa. Athumani, kazi nzuri kwelikweli ambayo ameifanya, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kwenye kamba.
Tusiwasahau Azam FC, Singida Black Stars, Fountain Gate FC na Tabora United, jinsi wanavyotoa ushindani mkubwa kwa wapinzani. Namba 8, ushindani wa ligi kwa mwaka 2024 haujawaacha makocha wengi salama, kwani timu nyingi zimewafuta kazi makocha wake. Timu 10 kati ya 16 za ligi kuu tayari zimeachana na makocha wake. Hapa namzungumzia Miguel Gamondi kutoka Yanga, Yosef Dabo kutoka Azam FC, David Ouma Coastal Union, Goran Kapnovic Pamba Jiji, Fikirini Elias Ken Gold, Mwinyi Zahera na Mungo FC, Patrick Aussems Singida Black Stars, Abdul Hamid Mwalin KMC FC, Francis Kimanzi Tabora United na Paulo Nkata kutokea Kagera Sugar. Hawa wote wameondoka ndani ya timu ambazo walikuwa wanazifundisha kutokana na sababu mbalimbali, lakini hii inaweza kuwa idadi kubwa zaidi kwa mwaka 2024 kushuhudia makocha 10 wakitimuliwa ndani ya mzunguko wa kwanza wa msimu. Namba 7, wananchi Yanga baada ya kurejea kwa kishindo kwenye ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2023 kwa kufika robo fainali, ni kama vile 2024 ilikuwa imekaa kwa mbali ikiona wivu wa mafanikio yake. Yanga wameendeleza kishindo chao katika mashindano hayo makubwa ya ngazi ya klabu baada ya kufuzu katika hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo, tena awamu hii ikizifanya vibaya timu za Vital O ya Burundi na CBE ya Ethiopia.
Hii ni counter attack, inapenyezwa Chama, Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama! Katika nafasi Mzize ua, Mzize ua, baba ameua Clement Mzize, bull striker anaokea Shadrack Isaka Boka, weka mali hapo, unakimbia unaweza, weka cross nzuri sana ile nafasi Stephane Aziz Ki kutatatataki Master Key. Nafasi nyingine tena ile Mudathir Yahya, Zanzibar greatest. Hello CP, hello Zanzibar, nyeupe kaka, amemchambua golikipa Fredula Alemayo, anafunga katika ardhi ya nyumbani. Huyu ni mzaliwa wa hapa, anafanya Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki, Master, oh wow, super magician mwamba kutoka Wadugu, nafasi nyingine Hamza bin Sufuri, vyuma vya kutosha, milioni 25 Yanga anakusanya, goli la mama liko kwao. Master Key akamwekea Duke Abuya, huyu ni tena Boka tena Boka tena tena bwana tena bwana, Stephane Aziz Ki, bao la sita. Yanga ni katili jamani, Yanga ni wauaji jamani. Draka Isaka, Medei Medei, Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadugu, bao lake la pili katika mchezo huu, amechambua mno Master Key.
Namba 6, Watanzania wanapenda kuiita Last Born wa CAF, yaani kitinda mimba cha shirikisho la soka Afrika. Hiyo ni klabu ya Simba kutoka viunga vya Msimbazi, Kariakoo, ambao sasa hufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF imeonekana kuwa jambo la kawaida. 2024 Simba ilikuwa na safari ngumu zaidi ya kuacha alama baada ya kupangwa na Al Ahli Tripoli ya Libya katika mchezo wa mtoano ambao hata hivyo ulishuhudia mnyama akiunguruma vikali kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa kishindo kwa kuichapa Al Ahli Tripoli magoli 3-1.
Jean Jaleo kapira moja mrefu huku, unacheza tena mpira, nafasi tena, Mnyama ameamka, Mnyama ameamka, Simba wana level scoreboard. Murad Haidhili, Leonel Ateba, Ateba! Leonel Ateba Mbida, Ragel Kwezid jiddan, Ragel muktaram jiddan. Inanyanyuliwa tena juu juu, wanakataa, wanaondosha kwenye hatari. Balua, Edwin Balua, safari na muziki, Simba ya moto, wanaondoka Simba. Edwin Balua, Balua, Balua! Edwin Balua, pumzi ya moto, tanuri la moto linarudi pale pale, safari ya kuzimu kwa Ahli Tripoli.
Namba 5. Mnamo Septemba 16 ya mwaka huu, taarifa rasmi kutoka Shirikisho la Soka Afrika CAF ilitoka rasmi kuwa mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda yatakuwa wenyeji wa michuano ya CHAN ambayo yataanza kutimua vumbi rasmi mwezi wa pili tarehe 1 mpaka 28 ya mwaka 2025. Michuano hiyo mikubwa Afrika itafanyika kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania, hivyo taarifa hii ni moja ya tukio kubwa kutokea kwa mwaka 2024.
We must be proud as Tanzanians, we should be proud as Africans about our capacity and our ability to host a world-class football competition, one of the most important, not just in Africa, but in the world.
Ni tukio kubwa zaidi kwa mwaka 2024. Bila kupepesa, Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia wanahitaji pongezi kubwa kwa juhudi walizofanya. Mwaka wa kufosi ndio huo, mlango wake unaenda kufungwa. Tunaenda kufungua mlango wa 2025 ambao bila shaka utaenda kuwa mwaka mwingine wa kufosi. Hivyo usichoke mpambanaji. Azam TV inakutakia heri ya mwaka mpya. Tarajia mambo mazuri zaidi kwa mwaka 2025. Mimi ni Rukaiya binti Wambugita.
Makala hiyo ambayo imeandaliwa na Adriano James na kuletwa kwako ama kusoma kwako na Rukaiya Mbugita. Kwa kuhitimisha, tutazame kile ambacho tulikuwa nacho leo hapa katika Mshike Mshike. Klabu ya Yanga yawaomba wanachama kuungana pamoja kuhakikisha wanapata alama tatu dhidi ya TP Mazembe. Na timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars yadhamiria kufanya vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi. Na kocha wa Manchester United Ruben Amorim amesema kwamba haridhishwi na kile ambacho kimeendelea ama kinaendelea katika klabu hiyo. Na kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike wa mwisho kwa mwaka 2024. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, director alikuwa ni Mjana Heri, lakini producer alikuwa ni Muhammad Muhammad pamoja na Jumaa Kinanguka. Kwa upande wa graphics alikuwepo Sadam. Upande wa sound alikuwepo Muhammad, alikuwepo hapa pia Kadoza, alikuwa ndo floor manager wangu mkuu wa sakafu. Ngasa kameramani kutoka CAF alikuwepo hapa, lakini pia Hussein alikuwa naye katika upande wa kamera. Kwa niaba pia ya IT Renatus, wote tukutakie heri ya mwaka mpya 2025 saa chache zijazo. Mimi ni Akida Kilango wa Akidu Kaida.